Nini wokovu ulimjilia Yuda? Yuda akuitwa kwa ajili ya kumsaliti Yesu. Mungu alimuokoa kwa ajili ya kumuondoa kwenye mpango alioweka shetani juu ya kumsaliti Yesu, kwa sababu hata kama isingekuwa njia ile, basi Yesu tu kuna njia zingine zingetumika, angekamatwa. Amen. Kisoma Ezekiel 18,
Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu?
hebu rudia tena hilo neno.
Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Je, Mungu anafurahia kufa kwake Yuda? Je, Mungu alifurahia kuona Yuda anakuwa sehemu ya kumsaliti Yesu? Amen. Kuna mfano Yuda anatupatia. Kuna jambo ambalo Yuda anatuelezea na tuonyesha. Yuda aliingia kwenye msafara wa Yesu kwa sababu aligundua ya kwamba kwa miujiza anayoifanya Yesu anakwenda kuwa mfalme. Amen. Mfalme ambaye atatawala Israeli. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, alikuwa anatafuta njia ya kukaa karibu na nani? Na Yesu. Ili Yesu akija kuwa mfalme, yeye awe karibu, awe mtu mkubwa, na yeye awe tajiri. Unakumbuka Yesu kuna mahali alichukuliwa, wakambeba, wakaenda kumpeleka kwenye bonde. Kwa ule mchezo Yesu yule aliuona ule. Akasema huyu anaweza akawatoka. Kwa hiyo hata kama nikimuuza sio mbaya. Nikimuuza huyu anawatoka. Mimi na mipango ya kuwa tajiri, na mpango wa kuwa na mpango. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba ataangusha dola ya Kirumi Yesu. Amen. Na akishaangusha dola ya Kirumi, Yesu atakuwa mfalme. Akiwa mfalme, kwa kuwa Yuda yuko karibu, huenda ataambulia hata kawaziri. Kwa hiyo alihakikisha anaitumia nafasi vyema sana. Na pia alikuwa anajaribu kuchonganisha ili kuona nguvu ya Yesu Kristo. Sasa siku hiyo kidogo alicheza mchezo mbaya, kwa sababu alifanya tukio siku ambazo Yesu Kristo ni siku zake. Kwa sababu si kwamba hajawahi kufanya matukio, amefanya matukio mengi. Hujasoma tu historia. Ukisoma historia ya Yuda, kuna mahali Yuda alikuwa anashindana mpaka na Yesu. Yaani anambishia kitu. Ni miongoni mwa wanafunzi ambao alikuwa anambishia. Kama unakumbuka kuna wakati fulani hivi Martha alipeleka mafuta. Amen. Akampelekea Yesu. Yuda bila hofu akainua hoja. Akasema mbona haya itakiwa tuwapelekee maskini? Tena anamwambia Yesu, haya ndio tuwapelekee maskini. Sasa yale ni mafuta. Amen. Vipi kama kuna vitu vingine vilikuwa vinafika kwake? Yuda pia alikuwa anavibadilisha njia. Hivi vitu inabidi tupeleke huku. Kwa hiyo Yuda alikuwa na Yesu na Yesu alimwacha, lakini kazi yake kubwa ilikuwa ni kuleta upinzani. Yaani kushindana ile live na Yesu. Ndio maisha ambayo Yuda alikuwa anaishi. Sasa kuna kitu ambacho nataka tujifunze tuweze kutambua. Yuda, Mungu ana kitu kimoja. Hilo andiko ambalo amelisoma mtumishi wa Mungu hapo. Anasema Mungu hapendi mtu apotee. Mungu alipogundua ya kwamba shetani amemwandaa Yuda kwa ajili ya kumsaliti Yesu, na Mungu alifikiria jinsi ya kumwokoa Yuda. Kwa hiyo nataka uandike kwamba kitendo cha Yuda kukaa karibu na Yesu, maanake Yuda alipewa neema ya wokovu. Alipewa neema ya wokovu. Unajua neema ya wokovu kila mtu ataitumia anavyojua yeye. Kwa hiyo hata hawa kina Yuda unaweza kumsema kwamba Yuda yule alikuwa Yuda, hata hapa tunaweza tukawa nao. Sawa? Na wenyewe wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaisaliti neema. Si unanielewa vizuri? Nataka uelewe vizuri sana kuhusiana na kifo ambacho Yuda kilimpata na kifo cha Yuda kinawakilisha nini kwenye maisha yetu. Amen. Jambo ambalo lilimpata Yuda ni jambo ambalo pia liliwahi kumpata Adamu. Andika kwamba Adamu aliuza neema kisa umaarufu, na Kaini alisaliti neema, aliuza neema kisa chakula. Tena chakula chenyewe ni dengu. Nataka ujifunze kuitambua thamani ya Yesu Kristo. Yuda neema yake aliamua kuiangusha kwa sababu ya utajiri, pesa. Yesu alikataa vingapi hapo kwenye kitabu cha Mathayo 4? Alikataa vingi sana ambavyo hata Yuda angejaribiwa kidogo tu angekwisha kuanguka. Kumbe shetani ana tabia moja, ukishaokoka kuna namna anafikiri kukuangusha kupitia asili. Tamaa ya madaraka, tamaa ya pesa, tamaa ya watu, Na dhambi ya tamaa ni dhambi ya Yuda. Kwa usiseme tu yule Yuda, unaweza ukawa Yuda pia na wewe. Amen. Muulize jirani yako, wewe sio Yuda. Akikujibu sio kashangaa mnamuelewani. Sasa naomba tuone tukio ambalo Yuda alilifanya lina maana gani. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mungu anaonya kitu.
Maandiko anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine
usiwe na miungu mingine
ila mimi.
ila mimi.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote
Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano kitu chochote kilichoko duniani, kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini.
kiliko juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wafuatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Napatiza wana. Sasa unaona hapo ni kwamba dhambi inayojiinua kukutenga na ufalme wa Mungu ni maovu ya baba zako, ambaye tumeyasoma kwenye kitabu kile cha Warumi. Mungu alimuokoa Yuda. Amen. Na alitaka Yuda asimame katika imani. Kilichotokea, adui aliinua maovu ya kule alikotokea, ile asili yake. Andika ya kwamba shetani anachokifanya baada ya kuipokea neema, anakupa akili ya kuifananisha neema na vitu. Ndio maana Mungu anasema usinifananishe na kitu chochote. Dhambi ya Yuda ni kufananisha neema na kitu, kumfananisha Yesu na pesa, kumfananisha Yesu na pesa. Hiyo kifikia hatua ya kumfananisha Yesu na pesa, naomba uelewe kwamba upo kwenye hatua za kufuru. Upo kwenye hatua za kukufuru. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi Yuda alivyokufuru. Hatua ya kwanza, Yuda alipewa neema, alikuwa anatembea na Yesu. Hizi tabia si kwa sababu anatakiwa kumsaliti Yesu, ila kwa sababu hakutaka kuitunza neema. Mungu akigundua, akiona kwamba shetani anataka kukuangusha, anataka kukuharibu, huyu Yuda maisha yake ilikuwa kama ya sisi. Na Mungu anatafuta kwanza na kupatia neema, na Yuda naye pia akatafutwa akapewa neema ili aokoke. Sasa kuiacha kuto kuiacha anajua yeye. Na tunaona Yuda akaipata neema akatembea na Yesu, na miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kumjua Yesu kiukaribu sana ni Yuda. Unaona neema unaweza ukawa nayo. Amen. Alafu kamuoji mpaka Yesu maswali ya ajabu ajabu. Ni neema. Ukamfanyia Yesu vituko vituko. Yuda anauliza maswali ya vituko vituko kwa Yesu kwa sababu neema, kapewa kibali. Ndio kuna watu kibali kinawafanya wawe na kiburi, sio kinawafanya watubu ama wakitumie kile kibali vizuri, bali wanakitumia vibaya kile kibali. Na unavyokitumia kibali vibaya, maanake unaandaa mazingira ya kukataliwa. Si unanielewa vizuri? Unaandaa mazingira nini? Unaandaa mazingira nini? Unaandaa mazingira ya kukataliwa. Sio Mungu anakukataa, wewe mwenyewe unaandaa mazingira ya kukataliwa. Nataka kwanza, kitu cha kwanza ukielewe, wokovu au kumjia Yuda kwa bahati mbaya. Wokovu ulimjia Yuda kwa sababu Mungu alitaka amtumie, amuokoe Yuda asitumike kwenye ile jambo. Ndio maana Yesu anasema hivi, ole wake atakayenisaliti. Amen. Maana yake hakutaka Yuda awe sehemu ya kufanyaje? Ya kusaliti. Anasema ole wake. Na kwa nini Mungu anasema yule alikuwa ni mwana wa uovu? Maana ni kwamba Mungu alikuwa anataka kumvuta Yuda, kumtoa kwenye uovu na kumweka kwenye nuru. Amen. Lakini kadiri Mungu alipotumia akili yake na nguvu zake kumvuta Yuda, kumtoa kwenye uovu, alipofika kwenye nuru, asili zikainuka, akaanza kucheza sarakasi na Mungu. Na kuna watu wametolewa kwenye uovu, wakija kanisani wanaanza kucheza sarakasi na nani? Si umeelewa vizuri? Kwa sababu ya nini? Neema. Amen. Neema uliyopewa na Mungu usifanyeje? Usiichezee. Ni hatari. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Yuda aliichezea hii neema, kuifananisha na kipato, kuifananisha na pesa. Amen. Nini kilitokea? Nisikize vizuri.
Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 16. Historia ya Yuda ambayo naitoa, mimi natoa historia ya maisha yako wewe. Na wewe unaweza ukawa ni Yuda. Nataka nikwambie, baada tu ya kupokea wokovu kuna namna adui anakufuatilia ili akufanye kama alichokifanya Yesu, alichokifanya Yuda kwa Yesu. Uuze hiyo neema na uondoe hiyo mamlaka ambayo Mungu amekupa, tena uiuze kabisa, uifananishe na vitu.
Wakati huo mmoja wa wale tenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani. Akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Ni nini mtakachonipa nami nitafanyaje?
Nitamsaliti kwenu.
Nitamsaliti kwenu.
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Wakampimia vipande 30 vya fedha. Angalia haya majadiliano. Angalia haya majadiliano. Anasema mtanipa nini? Amen. Ili mimi nimuuze. Mimi nataka nikuonyeshe Yuda alichokuwa anakiuza. Kitu ambacho nataka nikuhubirie leo. Amen. Nataka nikuonyeshe Yuda alikuwa anauza nini. Alikuwa anamuuza Yesu? Alikuwa anamuuza Yesu au alikuwa anauza maisha yake mwenyewe? Sikapewa neema. Amen. Kapewa neema. Amen. Tusome andiko moja katika kitabu cha Kutoka 21 mstari 23. Andika kitendo alichokifanya Yuda kinamaanisha nini. Kwanza nataka nikuonyeshe dharau aliyoifanya Yuda katika kitabu cha Kutoka. Shetani akikunasa ni lazima atakutumia kuuza ufalme wa Mungu. Yaani ni dhihaka kubwa sana kuuza ufalme wa Mungu. Yaani unauza hiyo neema, unaipiga pesa kabisa. Kitu ambacho Mungu alikifanya, shetani alikifanya, alimfanyia Yuda baada ya kumwingia. Kwanza aliuza ile neema, alipiga bei. Tusome hapo
Kutoka 21.
mstari wa 32.
Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi,
Ng'ombe, tusome vizuri hapo. Ng'ombe akimpiga mtumwa, mtumwa ni nani? Mnamjua mtumwa? Mtumwa ni nani? Watumwa ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mtu bila malipo, yani kwa fidia fulani kwa kipindi hicho. Amen. Kwa fidia fulani unafanya kazi, yani malipo yako ni kufanya kazi pale. Huyo sio mfanyakazi, ni mtumwa. Amen. Pengine aligombolewa mahali fulani, kama jinsi ambavyo Abrahamu alimkomboa mtumwa, kama mnakumbuka katika safari ile Eliezeri alipomkomboa akamwambia, akamlipia vipande vya fedha, alafu akamwambia nenda. Yeye akasema hapana, mimi nitakutumikia wewe. Akasema sio kunitumikia mimi, basi kaa kwangu, ishi vile ambavyo utakavyoweza kuishi. Mimi sitaki uishi kwa ajili ya kunilipa. Mtumwa ni yule mtu ambaye anatumia maisha yake kukulipa. Amen. Sasa kuna neno hapa nazungumza kwa habari ya mtumwa, sikize.
Ng'ombe akimtumbua mtumwa mume au kijakazi,
Ng'ombe akimpiga mtumwa ambaye anaishi nyumbani kwako.
mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha.
Mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli ngapi?
30 za fedha.
30 na ngapi?
Za fedha.
Rudia tena.
Mwenye ng'ombe atampa bwana wao shekeli 30 za fedha.
Mwenye ng'ombe atampa bwana wao vipande vingapi?
30.
30. Nisomee tena hapo kitabu kile cha Mathayo 26 mstari wa 14 mpaka 16.
Wakati huo mmoja wale tenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani. Akasema, ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Ni nini mtakachonipa ili mimi nimsaliti kwenu?
Wakampimia vipande
Wakampimia vipande 30 vya nini?
30 vya fedha.
Kule mtumwa alikuwa anauzwa shilingi ngapi?
Vipande 30 vya shekeli.
Hapa Yesu anauzwa kwa vipande vingapi?
30.
Maanake Yuda anamfananisha Yesu na nani?
Na mtumwa.
Hiyo ni dhambi ya kusameka. Sisi tunamwona Yesu kama mfalme. Amen. Tunamwona Yesu kama nani? Lakini Yuda anamuona Yesu kama nani?
Mtumwa.
Mtumwa. Akaamua kumuuza. Amen. Sikiza nikwambie. Kuna hatua zikifika, adui anachokifanya ndani yako, anaufananisha wokovu wako sawa na utumwa. Ndio maana unaweza ukafanya chochote bila hata kuogopa, kwa sababu haujui ufalme wa Yesu. Ufalme wa Yesu kwenye moyo wako hujui.
Ila unamjua Yesu kama mtumwa. Ndio maana unaweza ukafanya kitu chochote kile kibaya, kwa sababu Yesu hujawahi kumpa nafasi yake kwenye moyo wako tangu siku ulipompokea. Unamwona Yesu kama mtumwa. Angalia sasa, dhambi ilipomrudia Yuda, dhambi ilipomrudia Yuda, tukio la kwanza ambalo alilifanya ni kuudharau ufalme na kumuuza Yesu. Kuudharau ufalme, aliona vipande 30 vya fedha vina maana kubwa kwenye maisha yake kuliko kukana Yesu. Vipande 30 vya fedha vina maana kubwa katika maisha yake kuliko kukana Yesu au kuliko kuendelea kuishi wokovu. Kisoma Luka 22 mstari wa 21.
Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Simoni, Simoni.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitendeke, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Unapookoka, shetani anaandaa njia ya kukutikisa ili uisaliti neema. Kama jinsi ambavyo aliweza kumtikisa Yuda, kumfatafata na kumpampa tamaa. Hata wewe utafatwafatwa na kupewapewa tamaa kila kukicha. Hata yani kazi kuzipokea. Alichokifanya Yuda, hata wewe unaweza kukifanya. Si tunaelewana vizuri? Na mpaka dakika hii naongea na watu, inawezekana tayari mmeshauza neema mliopewa na Mungu. Mmeshapiga bei. Huna. Andika kitu gani Yuda aliuza? Kitu gani Yuda aliuza? Unadhani Yuda alimuuza Yesu? Andika kwamba Yuda aliuza haki yake ya kwenda mbinguni. Aliuza haki yake ya kwenda mbinguni. Haki yake aliamua kuuza. Haki yake aliamua kuuza. Aliuza matumaini yake ya wokovu. Neema ile ya wokovu aliuza. Ndio kitu ambacho Yuda aliuza. Sio anamuuza Yesu, anauza matumaini yake kwa fedha. Aliamua kuichukua neema iliyoko ndani yake, kwa sababu alisema, aliwauliza swali. Aliwauliza hivi, mtanipa nini ili niweze kumsaliti? Kwa sababu kuna neema, mimi namjua mtu huyu na nimepewa nafasi ya kumkaribia. Sasa nataka niitumie vibaya ile nafasi. Nipeni kitu mimi nimuuze. Aliuza haki iliyoko ndani yake ambaye Mungu alimpa. Ambaye Mungu alimpa. Ndio kitu ambacho Yuda aliuza. Sio kwamba Yuda aliuza Yesu. Aliuza Yesu, kwani alimuuza? Kwani ndio aliuzika? Walikaa naye? Si alifufuka? Sasa Yuda ndio aliuza ufalme. Kwa hiyo watu kama kina Yuda hawatakii katika ufalme wa mbinguni. Amen? Kwa sababu wanaweza wakauza mpaka mbingu. Na akina hata wewe utauzwa. Amen? Katika kitabu cha Mwanzo 37 mstari 28, kuna watu wengine hapa na wenyewe walikuwa na roho ya kuuza vitu vya Mungu. Soma hapo. Najua shetani akikunasa lazima utauza baraka, unauza mwenyewe.
Mwanzo 37:20.
37 mstari 28. Sema shetani akikuletea asili lazima uuze neema ambayo Mungu amekupa. Lazima uuze haki yako ambayo Mungu amekupa, haki ya kwenda mbinguni. Kwa kuna watu hapa hamtaenda mbinguni kama msipokuwa makini, mkauza neema ambayo Mungu amewapa, mkaamua kuuza wokovu ambao Mungu amewapa. Na leo nitawaambia mnauzaje.
Wakapita wafanyabiashara wa Midiani.
Wakapita wafanyabiashara wa Midiani,
Basi wakamtoa Yusufu wakampandisha,
wakamtoa Yusufu, wakampandisha,
wakamtoa katika birika,
wakamtoa katika birika,
wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli
wakamuuza Yusufu kwa Ishmaeli
kwa vipande vya fedha 20.
kwa vipande vya fedha 20.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Andika ya kwamba walichokuwa wanakiuza hawa watoto wa Yakobo walikuwa wanauza hatima ya Israeli. Hatima ya Israeli walikuwa wanaiuza. Hatima, usiseme tu mpango wa Mungu. Amen. Mpango wa Mungu lazima utimie vibaya. Amen. Shetani anaingilia ingilia tu kutuaminisha kwamba mipango ya Mungu lazima itimie vibaya. Sawa. Kwani mipango ya Mungu ili ikamilike lazima itimie vibaya? Hakuna njia nzuri ya kutimiza mipango. Kuna watu waligundua huyu Yusufu ambeba hatima. Shetani aligundua kwamba Yusufu ambeba hatima ya Israeli.
Kwa akataka kuuza ile hatima. Yusufu amebeba ukuu. Kilichofanyika ni kwamba ile hatima ikauzwa kwa Wamisri. Mathayo 27 mstari wa 3 mpaka 4. Msikize Yuda anachokifanya.
Mathayo 27
Na wewe utafanya tu kama Yuda anavyofanya. Twende. Mathayo 27 3 mpaka 4.
3 mpaka 4. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta.
Amekwisha hukumiwa, Alijuta.
Akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha.
Amen.
Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Nilikosa nikaisaliti damu isiyokuwa na nini? Na hatia. Sasa hapo kuna vitu vingi ambavyo inabidi jiulize. Hata kama andiko linasema kwamba kulikuwa kuna mpango wa nani? Wa Mungu. Kwamba Yuda msaliti nani? Yesu. Lakini bila kuonyesha kwamba Yuda aliuza neema yake. Aliuza safari yake kwenda mbinguni. Amen. Na wewe inaweza kuwa umeuza safari yako kwenda mbinguni. Anasema baadaye alipogundua, kwa sababu yeye aligeuza neema kuwa sehemu ya kupigia madili. Sawa? Mwisho wa siku madili yakakataa. Sawa? Anasema sasa kuna siku ikafika, maandiko matakatifu yanasema kwamba alipogundua kilichotokea hakuamini. Kwa hiyo ikabidi atubu. Akalia. Anasema jinsi ya kutubu, yule alikosea njia ya kutubu. Kwa sababu anasema akarudisha vipande 30 kwa walioshiriki kumuuza nani? Kwa waliomnunua Yesu. Amen. Yaani wewe neema yako umepeleka kwa lijitu, amen. Alafu unategemea ukienda kuliomba itakurudishia. Ngoja nikwambie, neema ambayo tunaihangaikia hapo usiku na mchana, unaweza ukalipatia hata ni mtu tuko mtaani. Umeelewa vizuri? Yaani ukaitoa hapo ukalipatia hata ni mtu tuko mtaani. Kwa sababu haujui thamani ya wokovu ambao Mungu amekupa. Kama Yuda ambavyo hakujua thamani ya wokovu jinsi ambavyo amempa. Sasa Yuda anatafuta kutubu, hakuona nafasi ya kutubu. Kwa nini hakuona nafasi ya kutubu? Anasema akarudisha vipande, alivyorudisha vile vipande 30 akakutana na jambo lingine. Wale watu wakamwambia kwamba sisi hatuwezi kuchukua fedha hiyo. Amen. Na wakanunua shamba inaitwa Konde la Damu. Ni kwamba ile fedha hata shamba yenyewe ilinunuliwa tena likawa linaogopwa. Yuda aliogopa. Sasa kuna story moja ilinichekesha story, lakini sio ipo kwenye Biblia. Hii ni story. Amen. Mimi nilikuta story iko nje ya Biblia. Nasema hivi, Yuda baada ya kumsaliti Yesu, amen, akarudi nyumbani. Story lakini mimi nakwambia sio hadithi ya kweli. Anasema, lakini ni makala fulani imeandikwa hizo habari. Anasema alipokuwa nyumbani akamkuta mke wake anakaanga kuku. Nigeuza geuza. Akamwambia mke wangu, nimemsaliti Yesu. Na unajua yule alisemaga siku kadhaa, siku tatu atafufuka. Sasa akifufuka anaweza kanifuata akanitandika. Atakuja kulipa kisasi. Mke wake akasema, we sikiliza. Kama kweli atafufuka basi ataanza kwanza kufufuka huyu kuku ambaye anamkaanga hapa. Sasa baada ya kuongea kuku akafufuka akaota manyoya. Anasema Yuda akakimbia. Ndio kaenda kujiua, akasema kama kuku kafufuka, anafufuka yule. Anasema vipande vikakimbia kwenye frying. Amen. Vikaenda kuungana vikaota manyoya, kuku akawika silent. Lakini ni story nilikuta pembeni. Amen. Kila mtu ana mtazamo wake. Kuna vitu vinachekesha sana ukisoma huko. Sawa. Sasa Yuda aliuza haki yake. Umeelewa vizuri? Alipotaka kutubu, Mungu alimzuilia toba kwa sababu ile haki alikuwa ameiuza. Ukisoma Mathayo hiyo 27 mstari wa 5. 27 mstari wa 5.
Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga.
Akatupa vile vipande alafu akaondoka akaenda akajinyonga. Nataka ujiulize kwamba kwa nini Yuda aliondoka akaenda akajinyonga. Jiulize kwamba kuna wanafunzi ambao walikosea lakini walirudi kwa Bwana wakatubu. Petro si alikosea, akaomba msamaha, akasamehewa. Amen. Nataka ujifunze ya kwamba Yuda katika kile kipindi ambacho alikuwa anajifunza Kumsaliti Yesu, kuwa na tamaa, ile asili ilivyokuwa inamrudia ilikuwa inamtengenezea mazingira ya kutokutubu na kutokuomba msamaha. Na mazingira hayo pia asili ilimtengenezea Adam, kama unakumbuka, kutokutubu. Unapoiachilia asili kwenye mwili wako ama kwenye maisha yako, inakutengenezea mazingira ya kutokutubu. Yaani ukija kukosea, asili haikuonyeshi toba, inakuonyesha nini? Kitanzi. Amen. Inakuonyesha kitanzi. Alifundisha hapa somo la Ijumaa akasema, wanasema nafsi yangu huna nini? Huna wokovu. Asili inakuonyesha kitanzi. Amen. Sasa Yuda kwetu sisi anawakilisha nini? Ni mfano wa nini? Kwa nini Yuda aliwekwa? Na sio hili lijaandikwa sana katika Biblia, ni mtu ambaye hazungumzii sana, lakini ana matukio makubwa sana. Tukio la Yuda linaonyesha onyo kuu kwa watu ambao wamempokea Yesu Kristo. Onyo kubwa kwa watu ambao wamempokea Yesu Kristo ni kwamba msirudie dhambi. Kama mtairudia dhambi, ni rahisi sana kuuza hiyo neema kama kitu ambacho Yuda alikifanya. Watu ambao wanafikiria kumjua Yesu Kristo ama tayari wameshafanikiwa kumjua Yesu, tukio la Yuda linatupa onyo ya kwamba tusifananishe wokovu na mali, fedha, vitu, kama Yuda alivyofananisha wokovu na vipande 30 vya fedha. Dakika za mwisho Yuda alitafuta njia ya kutubu, na njia ya kutubu hakuiona. Lakini mara ya kwanza Yuda alitubu na msamaha ukakubalika. Unapoiachilia asili ambayo shetani anakuletea ndani yako kule ulikotoka, muda sio mrefu utafungiwa milango ya rehema. Yesu anasema Roho Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Amen. Yesu alikuwa amebeba Roho wa Bwana. Kosa la kwanza Yuda analolifanya la kumkufuru Roho Mtakatifu, anamfananisha Yuda, anamfananisha Yesu na mtumwa. Tena mtumwa, anamfanya Yesu kama mtumwa ambaye anatakiwa kulipwa vipande 30. Na kosa la pili ambalo Yuda analifanya, anajaribu kuonyesha kwamba neema ya wokovu aliyoipokea haina thamani katika maisha yake, isipokuwa chenye thamani ni fedha. Unajua umemwamini Yesu na Yesu amekupa neema, lakini cha ajabu ya kwamba unaweza ukajikuta unaanza kuona ubishi una thamani kuliko neema uliyoipokea. Dharau zina thamani kuliko wokovu uliopokea. Kiburi kina thamani kuliko wokovu uliopokea. Kama ukijifunza kuitambua neema ambayo Mungu amekupa, hautakuwa na muda wa kushughulika na mambo ya umu duniani, isipokuwa utakuwa na muda kuhakikisha kwamba sasa nifanye nini ili neema hii ambayo Mungu ameiweka ndani yangu ifanye kinachotakiwa kufanyika. Chochote unachokifanya sasa ambacho kina mwelekeo kinyume na Mungu, wewe ni miongoni mwa watu ambao wanauza wokovu. Umeokoka, atarudi, na atakavyorudi atarudi kama alivyomrudia Yuda, na utasaliti neema ambayo Mungu amekupa. Utauza wokovu ambao Mungu amekupa. Utakubali kukaa kwenye vitu vibaya na kuiacha hiyo neema ibaki yenyewe. Utakubali kuficha neema uvunguni. Maandiko nasema kwamba taa iwashwe na kuwekwa wapi? Uvunguni, bali inawashwa na kuwekwa juu. Kuna watu inafikia hatua umeshaanza kuisaliti neema ambayo Mungu amewapa. Umeshaanza kuifananisha neema na vitu vya humu duniani. Adui anavyorudi huwa hatumii sura ya kwanza, watarudi kwa sura nyingine. Kwa hiyo hapo alirudi kwa njia ya mabishano, kwa njia ya kuzungumza na Yesu kwa habari ya neno la Mungu. Adui anaweza karudi kwako kwa njia ya maarifa, mafundisho, na usijue kwamba kasharudi. Inabidi ulielewe sana neno la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema hatukosi kuzijua fikra za adui. Lakini pia adui kuna eneo lingine pia akarudi. Akarudi kwenye eneo moja katika kitabu cha Luka 22, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, tuna Yesu anasema nafsi yangu imezikika kiasi cha kufa. Hatumii ile njia ya kwanza, anatumia njia nyingine. Kwa Yuda alivyompokea Yesu, shetani akatumia njia nyingine kumfuatilia Yuda, kumnasa ili amtumie kwa ajili ya kuharibu ama kuuza ule ufalme. Na mimi nataka nikwambie, wewe si umeokoka, umejaa Roho, unaomba hapa, amen.
Unamtumikia Mungu hapa, sawa? Lakini nataka nikwambie adui anaweza kutumia njia usiyoijua. Akarudi kwenye maisha yako, akajiingiza kwenye maisha yako na usimjue. Ndio maana tukasema tutubie sana zile asili. Amen. Tuombe rehema sana kwa ajili ya asili zile, kwa sababu atazitumia zile. Unapoanza kuzembea ibada, adui anaanza kuua wokovu wako taratibu. Ndio ile mauti inakuja, inaanza kuua neema ambayo Mungu amekupa. Pale unapoanza kuleta uzembe, neema inaanza kuharibiwa. Pale unapoanza kuwa mbishi, neema inaanza kuharibiwa taratibu. Yaani hautaelewa kwamba neema inaharibiwa. Yaani kuna watu neema imeharibiwa na hawajui. Hawajui, yaani mpaka wanajiuliza, hivi neema imeharibiwa vipi? Mbona mimi sielewi? Nimekupa mfano kwenye kitabu cha Zaburi 77 kuanzia mstari wa kwanza. Nimekuonyesha dalili zinazoonyesha Mungu ameanza kukasirikia. Ni kuomba, kupanga vitu ambavyo unakuta havipangiki. Mimi leo nataka niombe, alafu mwisho siku uombe. Leo nataka nifanye, mwisho siku ufanye. Daudi Paulo anasema lile nipendalo silitendi, bali lile ambalo nalichukia ninafanya sana lile ambalo linaua. Maana yake mauti sio lazima wakutumie. Unaweza kusema nakataa roho ya mauti unayo, tena unaifagilia wewe mwenyewe, unaileta kwa mambo ambayo unafanya, unaileta ile mauti. Amen. Shetani atakufuatilia, hatakuacha, kama jinsi ambavyo Yuda alifuatiliwa. Unasikia vitu vingi sana vinakufuata, maneno mengi sana yanakufuata. Shetani anataka usaliti neema ambayo Yesu amekupa. Anataka uuze neema ambayo Yesu amefanyaje? Amekupa. Shetani akamwingia Yuda. Unaona, siku zote hizi hajawahi kumwingia, ila alikuwa anamfuatilia. Anapotembea na Yesu akawa anamfuatilia, akawa anatafuta nafasi, anatafuta nafasi. Kwa siku ikafika, shetani akapata mlango akaingia, na alipomwingia ndipo shetani akahakikisha kwamba neema iliyoko ndani yake inaondolewa. Amen. Nataka nikwambie, dhambi ambayo hutaki kuiacha ndio sasa umeamua kuipa kipaumbele na kuuza neema ambayo Yesu Kristo amekupa. Mambo mabaya ambayo huenda huwezi kuacha kuyafanya, isije ikafika wakati tunauzana mpaka sisi wenyewe hapa ndani. Nampiga bei mwenzako, unamuuza mwenzako, hujamuuza jirani yako kweli? Sio mkauzana nyinyi wenyewe wapendwa. Unamuuza mwenzako kwa shetani. Amen. Kuacha ibada. Haya ni matukio yanayodhihirisha kumuuza Yesu. Kuacha ibada, kutokusamehe, ugomvi, fitina, kuchukiana, kutokuelewana, chuki ndani ya kanisa. Wewe unaandaliwa kuuza neema ambayo Yesu amekupa.
Nifanyaje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu?
Unaona jinsi ambavyo mke wa Potifa alipotaka kuibadilisha neema ya Yusufu na uzinzi, alipotaka kuibadilisha neema ya Yusufu na uzinzi, auze ufalme, yeye apewe uzinzi, alafu yeye apokee ufalme. Yesu amekupa neema, lakini ule ufalme unaweza kauza, kama jinsi ambavyo anasema Yusufu akatambua akasema, nimtendeje Mungu baya kama huu? Mungu amenipa neema, nawezaje kuiuza neema hii kwa ajili ya tukio kama hili? Amen. Sasa kuna watu ambao neema yao wanaitoa. Ndio maana leo unaweza ukaingia kwenye maombi ukaomba ukamwita Mungu, lakini Mungu amenyamaza, hataki kusikia. Ile dhambi ya asili inahakikisha inakuharibia mahusiano yako na Mungu. Ukisoma Luka 11 mstari wa 24 mstari mpaka 26.
Luka 11:24-26. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Anasema nitarudia nyumba yangu isipotoka.
Hata afikapo akaiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, akaingia na kukaa humo.
Sasa jiulize, pepo saba wamerudi na bado umeshikilia wokovu na bado unakuja kanisani. Alafu pepo saba wamesharudi, anasema waovu kuliko wale wa kwanza, anasema wapo ndani yako, alafu na bado nasema mimi ni Mkristo, Mimi ni mwombaji. Kwa nini usifanye biashara kanisani? Shika sana hiyo neema ambayo Mungu amekupa. Hakikisha hautumiki kinyume, kwa sababu ukitumika kinyume hiyo neema inauzwa. Amen. Unabadilishana. Unampa shetani, yeye anakupa umbea. Maombi na mifungo yote yeye unampa, yeye anakupa vitu vyake. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta Mungu mwaka mzima na ukamtoa siku moja tu ukampiga bei. Na shida. Halo. Safi. Tumeuza nini? Mbona kama tumedua hivi? Hatujauza? Yuda akaamua kutoa kwa vipande 30. Na wewe umetoa kwa nini? Umetoa kwa nini? Kitu gani kimekufanya utoe? Mithali 1 mstari 24.
Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangaliwe.
Alikuokoa, akakuleta kanisani, akakupa neema. Ile neema ukaamua kuibadilisha na kitu ambacho binafsi ulikiona kina faida kuliko Mungu unayemtumikia au Mungu uliyempokea. Ukavifanya vitu vingine kuwa na kipaumbele zaidi kuliko neema uliopewa na Kristo. Kwa hiyo umeuza neema wewe mwenyewe. Tukisoma mstari 25,
Mmeibatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu.
alitaka msimame katika ukweli, msimame katika neno la Mungu, bali yale ambayo wanayaona hawawezi wakayanena, bali wanayanena yale wasioyaona, na wanayatafuta yale ambayo hawayaoni. Anasema kwamba wamebadilisha maneno yangu, wanabatilisha maneno yangu kwa sababu wameuza neema. Ule wokovu ambao Yesu amewapa wameuza, hawana. Mstari 26
Anasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu,
anasema na mimi nitafanyaje?
nitacheka siku ya msiba wenu.
Nini kilimkuta Yuda siku anajinyonga? Mungu alikuwa anacheka. Wewe ufe tu. Nimekupa wokovu afu nauza. Natuuza sisi sawa na watumwa. Unauza ufalme wa Mungu sawa na watumwa. Kufa.